Kwa lazima. Ndoa yako wataiachilia kwa lazima.
Amen.
Wakaambiwa kwamba sekoni mwendie mkaonda hii covenant box, sasa mtafute ng'ombe. Gharama. Mwaka huu watapata gharama, ili mwaka huu uwe wa mafanikio kwako, uwe wa maajabu, maana itabidi wakuachilie.
Yes. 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 Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe. Yamebidi vyogevae, kwa sababu madhabahu ya Bwana yako na nguvu, madhabahu ya Bwana yako na uwezo, madhabahu ya Bwana yako na mamlaka. Varacheza ratweva sariga, lakini mwaka huu haleluya, naomba upige Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu ni moto ulao. Ndikakae moto kaka evi kuwaduvaya vye jina la Bwana na liinuliwe. Wakaambiwa kwamba kuna gharama kurudisha ile nyota walendo kaizika mahali kwa chungu, kuna gharama. Kukurudishia ni lazima wairudishe, lakini kwa gharama. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakaambiwa watafute ng'ombe, watafute vitu vya dhahabu. Kwa hivyo wewe hutawalipisha, wao watalipishwa na Mungu kwa lazima. Jina la Bwana na liinuliwe. Madhabahu ya Bwana yako na nguvu, maana Mungu alitoa sadaka iliyo hai ili kwamba ikakomboe watu wake. Mwanadamu ni nani anayeendelea kufunga watu wa Mungu? Yeye ni nani? Mkono wa Bwana ujuu yake sasa. Haleluya, haleluya! Maana madhabahu ya Bwana ndio iko na sadaka nzito. Jina la Bwana na liinuliwe. Walienda wakatoa sadaka za wanyama ili wakufunge, lakini madhabahu ya Mungu yako na sadaka nzito. Jina la Bwana na liinuliwe. Sadaka ambayo inamwaga damu inayokomboa maisha kila mmoja. Jina la Bwana na liinuliwe. Hivyo madhabahu yao ni hafifu. Madhabahu ya Mungu yananena ushindi na lazima watu watafunguliwa. Haleluya. Wakanyenyekea, wakaanza kulalamika, tutapata wapi hizo vitu? Wakaambiwa kama mtavipata, bali mtaendelea kuangamia. Nafikiaga mahali Mungu hataki kubembeleza. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio huu mwaka wa 2025 hakuna kumbembeleza shetani. Ni eza angamie atuondokee na tukaweze kuona upenyo wetu. Maana Mungu hajakupatia kibali cha kawaida, amekupatia kibali ili uone vile ambavyo hukuviona, ili unyakue vile ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa siri, vile ambavyo viliibiwa vikaweze kurudi mkononi mwako. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Tena wakapewa instructions ya kwamba hiyo sanduku la agano hamutalibeba kwa mikono zenu vile mliweza kulichukua. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wanaonaga ni rahisi kuchukua jina la mtu na kwenda kulisema kwa mashetani, kwenda kuliunganisha na madhabahu. Ilikuwa rahisi sana, ndio eh? Wakati wanachukua mtoto wako amezaliwa, wanaanza kuuliza mwana wangu antaro, wanamuunganisha na mashetani. Walikuwa naona ni rahisi, ni rahisi.
Mm. Yeah.
Lakini sasa ili huyo mtoto awe huru, watagharamika ile hawajawahi ona.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukombozi wetu ulikwisha lipiwa gharama msalabani.
Yes.
Hivyo wao wakajaribu kututesa. Ribo sakara boshanda na Masai. Mungu wangu nakutukuza. Thank you Jesus. Waliona ni rahisi, lakini kukuachilia sasa ni gharama.
Yeah.
Jina la Bwana na liinuliwe. Wakaambiwa ili box mlienda mkalibeba tu, mkaleta mkiliba.
Lakini sasa kulirudisha mahali pake, mpaka mpate amani, mpaka mtafute gari. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. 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 Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Kuna mtu anakupigania. Kuna mtu anateta na unaoteta nawe. Kuna mtu anahakikisha kwamba uko salama. Usalama wako umehakikishwa. Amani yako imehakikishwa. Uzima wako umehakikishwa. Kuna watu walipandiwa magonjwa Misri. Vandu wende kukagwa makongo gake nagatarisiwa mzini kwako. Kuna gharama watalipa. Wayachukue warudishe mali walitoa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakaambiwa watafute gari. Gari jazwe ng'ombe ndanini mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata babu vile mwangarama pakabisa. Haleluya.
Amen.
Si mchezo. Gharama yake mbaya. Kutenda ni rahisi. Lakini sasa ndio maana watu wanaambiaga wanajua kuroga wajui kukomboa. Kwa sababu kufanya ni rahisi sana. Jina la Bwana na liinuliwe. Wataachilia kwa lazima. Madhabahu ya kiungu yananena fire. Fire! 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 Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Na kila mtu atapokea.
Yes.
Maana Mungu amehakikisha ya kwamba ni mwaka wa maajabu.
Amen.
Maajabu uone mchawi wako akiburudisha mwenyewe.
Yes.
Ukabona mtu kusula shahadi kwako, usimlaumu. Wote ukawa uko wewe. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunayaona hapa kwa ukombozi. Wednesday. Tulikuwa tunayashuhudia hapa. Wanasema nina ving'oa. Vitang'olewa vilivyo sirini na vingine watu watang'oa waziwazi.
Yes.
Maana hapati amani mpaka ving'oe.
Amen.
Kwa hivyo tumeingia level lingine sasa tuangamize.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii level tumeingia sasa tuviangamize. Lakini waje wang'oe wenyewe.
Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kina paka mzuka walioleta mahali hapa.
Yes.
Wawabebe, wawabadilishe, wapeleke mahali walipochukua. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na nyamambiriri galsirurka kanisa. Haleluya. Mtajionea mambo. Maajabu mtayaona.
Amen.
Maana kuna watu wanajibadilisha kuwa popo. Ile nguvu ya kujibadilisha sasa haitakuwa.
Yeah. Yes.
Itabidi waanze kunena wenyewe ya kwamba mimi nilikuwa popo.
Yes.
Na utatuambia ulikuwa popo tufanye nini?
Dikore.
Utatuambia ulikuwa popo tufanye nini?
Dikore.
Gharama yao wanajiwekea wao.
Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Yes.
Ninaendelea kumaliza ujumbe.
Yeah, hallelujah.
Wafilisti wakapata shida. Wakaambia kwamba hiyo gari waijaze ng'ombe na hapo sasa wabebe lile sanduku la agano walipeleke mahali kwao, mahali pake pasawa.
What?
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Si Mungu atakupeleka mahali pasawa. Wale walinyakua usawa wako tabidi wakupeleke mahali ambapo inastahili iwe.
Yes.
Kile ambacho unakistahili waachilie mkononi mwako, maana Mungu atafanya kazi ya pili. Mungu alikuwa ashaachilia nyota juu yako.
Yes.
Sasa sasa atuomba nyota kwa Mungu, yule ambaye alinyakua irejeshe.
Rudishe.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Amani yako waliyechukua hawana
Yesu aliyeuni kwa
ndoa yako we
waliochukua hawana budi na kuirudisha.
elimu yako we
Waliochukua hawana budi na kuirejesha.
nyumba yako we
Waliochukua hawana budi na kuirejesha.
kipawa chako we
Waliochukua hawana budi na kurejesha.
Ameshuka, oh, ameshuka sasa amerejesha.
Roho ameshuka sasa we.
Ameshuka, oh, ameshuka sasa anarejesha.
Roho ameshuka sasa we.
Ameshuka, oh, ameshuka sasa anarejesha.
Kwa Bwana yako we.
Aliyechukua hawana budi na kurejesha.
Hawana mume wako we.
Waliochukua hawana budi na kurejesha.
Bibi yako we.
Waliochukua hawana budi na kurejesha.
Afya yako we.
Waliochukua hawana budi na kurejesha.
Uzima wako we.
Waliochukua hawana budi na kurejesha.
Tuimbe Roho ameshuka sasa we.
Ameshuka, oh, ameshuka sasa anarejesha.
Roho ameshuka sasa we.
Ameshuka, roho ameshuka sasa anarejesha.
Roho ameshuka sasa we.
Ameshuka, oh, ameshuka sasa anarejesha.
Haleluya!
Amen.
Waliregesha sanduku la agano kwa lazima, tena kwa gharama zao.
Yes. Yes.
Sijui umeibiwa nini ukapokonywa nini, hata kama ni shamba watairudisha kwa gharama zao, hata kama ni nyumba watairudisha kwa gharama zao, hata kama ni elimu yako watairudisha kwa gharama zao, hata afya yako watairudisha kwa gharama zao, hata ndoa yako watairudisha kwa gharama zao. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Biblia inasema ya kwamba waliporudisha lile sanduku la agano na hizo gharama zenye waliambiwa, ndo hapo walianza kupata amani.
Yes.
Kwa hivyo watu hawatapata amani mpaka waachilie vyote walivyonyakua kwao.
Yes. Yes.
Nasema hawatapata amani, nasema hawatapata amani.
Yes.
Maana Mungu anasema hapana uganga katika Yakobo na hapana uchawi katika Israeli.
Yes. Yes.
Na amehakikisha kwamba habari za Israeli zitasemwa kwa yale ambayo Mungu amemtendea.
Yes. Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Habari iliendelea mahali hapo kwa Filisti ni kuhusu Covenant box, sanduku la agano. Hakuna habari nyingine wangeweza kunena, ni kuhusu hiyo sanduku la magano, sanduku la agano. Hizo ndio zilikuwa habari. Mwamanya kaka Yehu sedudi jibuseseni. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mulungu wa Israeli ni Mulungu komoyo. Watakuwa na hizo habari mwaka huu, maana kuna wengi historia zao zitabadilika.
Yes. Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe, jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Wengi huo maisha yao yatabadilika, maana lazima shetani ataachilia kwa gharama zake. Jina la Bwana na liinuliwe. Wazani chikilambo kuchipunja chifumie mpaka kufunya ng'ombe kukopa pesa. Jina la Bwana na liinuliwe. Nasikitikia wanadamu. Heri wewe ambaye unamuinamia Bwana wa mabwana. Utaitwa heri wewe ambaye umeacha yote kwa ajili ya huyu Mungu aliye hai. Thank you Lord. Maana naona kutakuwa na maafa mengi, kwa wengine hawataweza hiyo gharama, itabidi waangamie kuliko vile walipanga kukuangamiza wewe. Mungu atageuza. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Makaburi ambao waliyachimba kwa ajili yako yataenda kuwafukia wao wenyewe. Jesus. Mungu wangu, nisamehe Bwana, nisamehe Mungu.
Oh, Jesus. Na hapo ndio huwa naugua moyoni. Maana mwingine labda ni mtu wako wa karibu, utamwona akiangamia, maana hatawezana na gharama. Watu wanacheza na Mungu, lakini wangemwelewa jinsi Mungu huyu analipiza kisasi, wangekuwa wanafanya yale wanafanya. Oh my God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kwa hivyo gharama ya Yesu msalabani ilitosha. Mungu akaamua kumtoa mwana wake Yesu Kristo kwa yule ambaye amwaminie akaweza kusamehewa dhambi na kuombolewa. Sasa mwanadamu ni nani apinge kazi ya Mungu? Aende alete vitu, Mungu amekuponya aje kupambie. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni madhabahu kwa madhabahu. Siku ya leo hatutaisahau tarehe 1 Januari 2025, madhabahu kwa madhabahu. Na hiyo haitafanya kazi leo peke yake, itaendelea mpaka milele.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Hallelujah.
Maana ninachoamini ya kwamba tulikombolewa milele. Hatukombolewa eti tu tunarudi kwa hali, lakini shetani ndio anang'ang'ana kuturudisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Naomba usimame kwa miguu zako.